But Diamond amekaa chini akaona alete legend.
Hmm?
Hey, unajua Bien ni legend. Bien, asante kwa kutushikilia, umetuondolea aibu jamani.
Amecheza kama yeye.
Watanzania hata wametutii jamani.
Ehe.
Mm.
Yes, umrekere si Demo FB, ni Demo FB ama Demo wa Facebook kama yote iko sawa.
Yote iko sawa?
In the building, of course, the most awaited time. Iliana yole kabisa mana call.
Yes.
Karibu tena. Unajua si mara ya kwanza.
Nateka.
Ni wateka.
Yes.
Karibu mai.
Thank you so much.
Last time ukikuwa hapa, by the way, I'm very sure ulikuja kama una tao hapa archives, madam lipa fare nini nini.
Yeah. Na by the way hujanitumia fare. You were to tumia me fare. Huku nitumia fare.
Si last time nilikutumia.
Mbona nilisahau kukuambia uniwekee pesa ya mafuta?
Okay, last time nilikutumia fare Demo Facebook.
Ulinitumianga 250.
Na nilikutumia 3 Sikia.
Nikitoka Kayole ulinitumia 250? 250 baba, ulinitumia 250 nimekumbuka.
Ona nilikufulizia 300 last time.
Yes.
Nilikufulizia 3 so ukakuja.
Yes.
Uko sure sasa ningekufulizia kweli?
Sasa ungenifulizia, unaona sasa ni end month ungenitolea kama 3000. Gari yangu inajaa tu na 10,000 mafuta.
Wewe ndio unafaa, wewe ndio unafaa unanifulizia sasa hii.
Hapana, utanifulizia tu bado. Ladies with money, lazima tio fare utanipea.
Life ikoje by the way, tangu tukue, unajua mambo mengi yamefanyika sana, umeshika gari, umejengea madhe, naona projects mingi sana.
Yes.
Hiyo time gigs hazikuwa mingi, saa hii wewe ni bola mbaya. Life imekuwaje tangu hiyo time mpaka sasa hivi kwa Facebook?
Life imekuwa poa. Ni kujituma kama kawaida, mnajua mimi ni mtoto wa bidii. Yeah, na hiyo time nikikuja hapa nilikwambia some few months lazima ni make it. Yeah.
Ulisema some few months lazima Make it.
Ni make it.
Nakumbuka ukisema kama mdomo ndio itafanya umomoke utaongea.
Exactly. Nilisema nda force it. Kuforce nayo lazima ni force until I make it. Umaskini haina trophy jamani.
Yes.
And we are fighting poverty. Hiyo tu ndio adui peke yake.
Naona umetembea na nani, maybe umtambulishe, labda atumie hii microphone maybe pia.
Bas, aongee kidogo. My super director anaitwa MC Eddie. Kando tu na direct, he is the best MC by the way. Na ndio watu wajue he is the best MC. Kwa wedding yangu yeye ndiye atakuwa MC wa VVIP. So ni my director.
Wedding yake itakuwa lini?
Wedding yangu. Ah, tulia.
Na nani?
Tulia, mimi ndio nakupanga. Si harusi ni yangu.
Harusi ni yako.
Is my super ati super MC. Yeah, ni super MC pia na ni my super director. And nampenda sana juu ukiangalia sisi nipatana naye hata hatujakaa 4 months, lakini brand yangu ameitoa step to step. Ukiangalia sasa brand yangu kuna vile iko serious, vile ina grow. Ukiangalia vile napiga ma promo. Kama sasa hivi mkiniambia ni wamarketie Sulwe, inajulikana hadi America. Yeah, so ame play big role kwa platform yangu.
Hadi Facebook. Uko sure?
Yes.
Okay, Eddie, mambo.
Poa sana.
Uko fiti?
Yes.
Karibu sana Sulwe FM.
Asante.
Kazi fiti unapiga sana manze. Nashukuru sana umetushikia.
Shukran sana.
Unajua huyu ni kuzo. Hai kuzo.
Hi Kuzo. Hata Eddie ni kuzo wetu bado. Yes.
Eddie ni kuzo.
Yes.
Eddie umetushikia kuzo sana. But maybe kwa maneno matatu hivi, Dem FB ni demu mwenye unaona by the way anakaaje kama unaweza mdescribe tangu mummeet.
Ni msichana tu anajituma, anajua kenye anataka kwa life na ako determined kuipata.
Yes.
So ni easier sana kuwork na mtu kama huyo. Juu unapata hamsumbuani.
Ni msichana mwenye unaona maybe miaka kama kadhaa huko mbele atakuwa big thing. Okay, yeye ni big sahi, jina kubwa, lakini unaona tu expect like international hivyo.
Most definitely. Lazima tu mtamuona pale juu. Juu hiyo ndio goal na hiyo ndio dream.
Yes.
Na ako determined kufika hapo and she is working towards it. So ni possible. Yes.
Ni maybe ni mtu wa kwanza kuwork naye kama director kama nini, ama maybe ama umework na kadhaa, na maybe kama umework na wengine umekuwaje ukilinganisha na Dem FB?
So si yeye wa kwanza. Juu first pia mimi ni msanii. But sasa as a creative nimework na wasee wengine in different capacities, kama kwa stand up, kama writer, creative directing as well. Na pia nimework na wasee wengine kwa content development na content creation. So ni kadhaa. But yeye ndio nimework naye for the longest.
Yes.
As a creative sasa.
Yes. Okay, all right. Dem FB, by the way, watu wengi wanasikiza sana, wanataka kujua hapo sasa siri, okay, siri imekuwa nini by the way?
Yes.
Haraka sana. Madhe nyumba, sijui nini. Especially unajua unaongelesha makuzo, eh?
Yeah, makuzo.
Unaongelesha makuzo, especially magalshal.
Yes.
Wewe yani siri imekuwa nini?
Makuzo wenzangu jamani, kitu ya kwanza ni kujituma, God first. Before ufanye kitu you must involve God na pia kukuwa na team.
Yes.
Yeah, team kama director wangu. Juu huwezi wako peke yako, you need more people ndio mkuwe na more idea kujengana.
Yes.
So ni kukuwa patience na kurespect watu na work nao na kujituma tu sana sana na kujituma. Unajua watu wengi wanasemanga, oh, madem sana sana. Unapata demu akifanya kitu anasema hiyo ni ya men. Oh, mi siwezi fanya comedy, hiyo ni ya men. Siwezi fanya hii, ni ya men. No, what a man can do, a woman can do extra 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 better. Yes.
Yes. Kuna show ambayo sasa unaifanya kwako wewe personally inaitwa Umbea.
Yes.
Labda mtu ambaye hajaiona anataka uiongelee kidogo hapa and at least mtu aseme, "Oh, kumbe kuna kitu na miss. Kuna Umbea na miss." But hii show inaongelea nini na inakuwa saa ngapi kwa channel yako ya YouTube?
Yeah. Yeah, hiyo show ya umbea huwa tunachukua the trending.
Yes.
Kama kwa hii wiki ukipata kitu imetrend, sasa sisi tuna analyze vizuri, tunapea watu msheneo wenye hawajaipata juu watu wengi maybe haijawafikia. So iko kwa Dem wa Facebook, YouTube TV. Ukishaingia hapo huwa tuna post every Wednesday saa 2 ya usiku. Any trending once per week tuna post every Wednesday.
So inafanyika once per week. Yes.
So kitu yoyote yenye imetrend tunaongelea na tuna post every Wednesday.
Like in politics ama mnaongelea kila kitu?
Yote, yani mshene tuna collect data ya kila kitu.
Yes. Hata mambo ya nini nini nini, high cousins yote mnaweka.
Hata ya high cousins ya one time, yani kitu yenye naongelea kama hii wiki ya one cousin tutaipata Wednesday. Yes.
Hujapata watu wakikwambia kwamba Dem FB si umekopi tu Obinna jamani, si pia kuna show tu inakaa exactly kama yako? Kuna wasee wamekwambia maybe umekopi Obinna?
No, sijamcopy anything, but tunafanya show different. Yeye ako na same show inaposti Wednesday, mimi niko na yangu. Yeah, kuna, yeah, sisi hatucompete.
Yake pia ni Wednesday. Kwa nini uchoose Wednesday jamani, siku yenye Obinna pia anapost?
No, for me nikianza kuweka hii show nilisema Wednesday, nilikuwa nimeannounce nikasema ndaanza kuweka weekly show nini umbea on Wednesday.
Yes.
Yeah, pia tukiwa na yeye tulikuwa tunapiga Wednesday. So yeye uposti mchana, mimi naposti usiku. Hakuna competition. He is my brother.
Hakuna compare.
Tunainuana jamani.
He is your brother.
Ni kuzo. Yes.
Juzi nimekuona kwa, ilikuwa jana majuzi, ulikuwa kwa birthday yake by the way, na ulikuwa umevalia kama queen hivi. Wewe ndio ulikuwa birthday girl ama?
No. Me nilienda pale kusupport my brother because alikuwa na special event na singekosa.
Yes.
Yeah.
So relationship yako na Obinna ikoje?
Relationship yangu. Si ni brother, wewe na mimi relationship yetu si ni brother. Wewe ni kuzo.
So wewe
Yeah, pia ni my brother. Yeah.
Nothing beyond that. Like oh, maybe kuna mtu anauliza Dem FB maybe ungekaa tu chini hivyo ufikirie like urudi tu kwa Obinna muendelee na hiyo show kuliko maybe ufungue show yako.
Yes.
Eh?
No, unajua kuna kuanga na contract kwa job. Yeah, kama wewe leo vile uko hapa tujui kesho utakuwa Citizen ama utakuwa wapi.
Yes.
Contract huwa inaisha na pia watu wana separate kuendelea na kazi zao.
Yes.
Hata hivi vile alianza kazi, alianza na Kiss FM, akisonga. Yeah, na siku zinaendelea. Sisi hatuna beef yoyote, ni kazi tunachapa kazi.
Yes. Na okay, na kazi mnachapa. Okay, kuna time ukijengea madhe nyumba, kuna time ulisema sijui ulipeleka nini nyumbani ukasema wakazi wakatupa, wakasema hii kitu ni majini. Unasema hiyo kitu ilikuwa gani hiyo? Kuna msichana unataka kusaidia wakakataa usaidizi wako, wakasema sijui kwa majini.
Oh, which one?
But then how do you deal with such things by the way? Najua pale mtaani watu wanaongea sana, huyu msichana pesa anatoa wapi mpaka unajengea madhe, unajinunulia gari.
Okay, that time hata nilikuwa bado ningali footballer. Then my sister mwenye alinifuata mara mbili alikuwa amejoin form 1 na kuna demu alikuwa amesoma na yeye. So nikienda home ikapata kama ni term karibu iishe na huyu demu hajaingia shule. Then nikaenda kuona huyo msichana nikamuuliza wazazi yake shida ni nini. Akaniambia hawana school fees na mtoto alipita vizuri. Ikabidi mimi mwenyewe nitafute pasta fulani. Nikaenda kwa huyo pasta nikasema kuna mtoto kwa village yetu naomba umsupport aingie shule.
Hukuwa na pesa we personally?
Sikuwa na pesa, kwanza nilichukua nini shati ya shule ya sister yangu, niliiba moja nikampelekea. So nikaenda nikatafuta yule pastor nikamwambia akisupport tu mtoto asome, ni msichana mdogo mwenye anajituma juu tukimwacha kwa village Anaweza pata mimba mapema, anaweza hangaika, maybe nyota yake ya kufika mahali inaweza ishia pale.
Yes.
Nikapatana na wale pasta wakakuja, nikakuja nao mpaka kwa hiyo boma, wakachukua mtoto, wakampeleka shule, wakamlipia school fees ya full year. Kwa hiyo shule deputy alikuwa my uncle. Kufika pale nikaelezea uncle yangu situation ya mtoto, uncle yangu akampatia full uniform.
Yeah.
Mtoto akaingia shule. So mtoto akaendelea kusoma hata kumaliza term, nasikia mama yake akachoma uniform zote, ati mimi nililetea watu wa majini.
Hey. Na wewe ulichukuliaje?
Yeah. Ai, for me jamani, sometimes pia tena kusaidianga jamani.
Ni mbaya.
Sasa mimi nilijitolea tu kama sister yangu juu niliona ajaenda shule na hiyo ni kanisa ilichanga wamsupport. So ukisikia pastor mwenyewe hata akisikia ana support huko na kuna washirika na hata si mshirika wake kwa church, unaelewa? Atafeel aje akisikia walichoma uniform na mtoto alikataa kwenda shule juu nilimletea watu wa majini. Ah, mimi nikaachananga na hiyo stories.
Ukasara kabisa.
Ah, mimi nikasara nikasema wacha pia ni focus juu hiyo time pia mimi nilikuwa na chase vitu mob.
Nataka uongeleshe vijana ambao wanafanya kazi na maybe tangu anze kufanya kazi hajawahi kumbuka mzazi. Yeye ana drive, ako kwa nyumba fiti, lakini ukienda kwa maybe nyumba mvua ikinyesha ina leak. Wewe ulitake advantage ya umepata kitu kidogo ukasema wazazi kwanza. Nataka uongeleshe wale vijana maybe wako wanatusikiza, wanataka like hawajui, maybe wako na pesa lakini maybe hawajapata mtu wa kuadvise. Umuhimu wa kusaidia mama na baba ni nini?
Hey, for me kitu ya kwanza wanasemanga east to west home is the best. Yeah, na unajua saa hii hata ukisota maybe kila mtu atakutenga, even your friends hawa Nairobi wenye una chill nao kila weekend wanaweza kutenga, but mama yako ama baba yako atakukubali.
Yes. Yeah.
Hata mtoto mwizi huwa anakubaliwa tu na wazazi. Hata unapatanga wasichana wengi tukizaa mapema, mzazi bado atakulelea mtoto na mzazi atakuchukua, hawezi kukataa. So for me my mission, nilikuwa nimeambia God nikimake it kitu ya kwanza, nimekuja Nairobi kuchange home.
Yes.
Kasema vile nimelelewa pale home na situation yenye iko home, for me niliona tu nisaidie wazazi. Juu wazazi wametusaidia. Watu wengi yes, tumezaliwa in a poor background.
Yes.
Haimaanishi tunachukia wazazi. Waling'ang'ana na sisi. Unapata hata wazazi wengi walikuwa wanapigana hapo nyuma. Lakini bado unapata mama hatoki kwa ndoa kwa sababu ya watoto wake.
Yeah.
Anang'ang'ana na nyinyi, anaenda vibarua, analimia watu mashamba kwa sababu ya nyinyi mkule.
Yep.
So venye mimi niliona struggle ya wazazi yangu nikasema when I make it, mimi naye kama kuna watu watakula pesa yangu hii town ni wazazi yangu.
Na ukaamua ni wazazi.
Yeah.
Like wewe mwenyewe maybe una plan, like kama ni kunyumba Nairobi, najua mpango iko, ama unataka pia uishi na wazazi hapo nyumbani.
Ah, no, siwezi ishi na wazazi lakini mi nilikuwa tu nitoa aibu kwetu. Yeah, unajuanga hakuna kitu mbaya unaenda. Mi kusema tu kweli, kwetu before nijenge kwetu hata singeenda na friends wangu, unaelewa?
Yes.
Ya, mi nilipenda kwanza kwetu vile nyumba inakaa vile inakaa vibaya, unaelewa? Sasa nikasema hata sahii nikiwa na friend tumetoka Nairobi, hakuna place atalala.
Yes.
Ndio nikasema hiyo ilikuwa gift ya kwanza kwa wazazi yangu, nikawapea hiyo nyumba.
Yes.
But for me, si ati ndaishi na obvious ndaolewa. Ndachukuliwa na harusi. Na nikasema mwenye atanichukua na harusi sitaki akuja aone aibu.
Utaolewa. Utaolewa. Utaolewa lini?
Unajua sometimes wanaume pia wakiangalianga vile compound ya msichana iko mahali inapanda.
Ehe.
So nikasema wacha nianze kujenga. Juu hiyo nyumba vile nimejenga, mwenye atanioa lazima atalipia mahari vizuri.
Eh? Hiyo nyumba.
Yes, yeah. Huwezi kuja kunichukua kwa permanent house na ulete ng'ombe nne. So ilibidi ni set standard kidogo nyumbani ndio at least hata wakikuja wa huko waone bwana hata tumekuja kwa boma ya nguvu.
Yes. Juzi tumesikia kuna hii issue ya wasanii na mambo ya betting nini nini, wamesema nyinyi wasanii sasa msipromote some betting companies fulani fulani. Huyo by the way unachukuliaje hiyo? Unaona maybe ni kitu fiti, wanasema maybe betting ina affect sana like mafans wenu.
No.
Sijui wewe unachukuliaje hiyo swali?
For me niliona hiyo kitu lakini
Yes. Ama wewe bado hata juu hapa usiku kuona tao. Juzi juzi umekuwa tao pale. Wewe ukukua?
si kukuwa Nairobi. Si nikwambia nilikuwa Western hivi.
Oh yeah.
Yeah, for me niliona hiyo kitu na nikaona juu niliona wasanii wengi, unajua mimi sikuwa nimeifuatilia sana, walikuwa wanasema yes wameiban but wameban tu kwa wasanii but ma TV, ma radio mnapiga.
Tunapiga.
So kama wangekuwa wanatoa betting basi wangetoa platform zote, wangetoa kwa ma TV, wangetoa kwa ma radio, wangetoa kwa wasanii. Juu unapata betting ilikuwa inasaidia wasanii wengi sana.
Yes.
Yeah, ilikuwa inaweka mjini. So kama wanatoa basi isikuwe kwa ma TV peke yake, wakitoa kwa wasanii pia watoe kwa ma TV. Yaani kama wanabani Kenya wache wabani Kenya yote, isikuwe tu ni wasanii wametengwa, alafu kwa maredio na ma TV inacheza. Yes, kama ni kuluzu wacha tuluzu wote.
Yes. Alafu tukimalizia before tuingie saa 9 tupate news, kuna gava, kuna taarifa nimesikia gava inataka maybe control social media. Wanataka tuanze kutumia ID. Kama unataka kulogin Facebook yako unaweka ID, TikTok hivyo hivyo. And at least ukifanya kitu wasianze kutafuta ni hii ni account ya nani? Jamaa anajiita Kongoni ya State House. Jamaa sijui anajiita sijui koti ya nani. Wanataka, unaonaje by the way, ni vizuri wa control social media ama social media iko tu sawa? Waachane na sisi kabisa.
Hey, jamani, lakini hapo sijui niseme nini. Lakini for me, inajua latest nimeona serikali imeingia online sana. Juu online sasa imekuwa big deal.
Yep.
Unaelewa? Sasa hata kama politician anataka kuongea anaweza kuja online, inafikia wasee wengi. Na hii kitu ya online, unajua wasanii wengi kusema kweli kutafuta Kenya kutafuta kazi ni ngumu.
Yes.
Ndio unapata wengine wetu wenye hata tulisomea. Wewe unajua mimi ni fundi plumber.
Ha?
Mimi ni fundi plumber na sasa naweza fanya plumber kama ni kujenga State House stadium.
Unajua kweli wewe?
Nilisoma mimi najua. So unapata kuja kutafuta kazi kwa ground ni ngumu. Ndio unaona watu wengi wakaingia kwa content creation, unaelewa?
Yes.
So tena mkikuja kwa side ya content creation, jamani, mnataka tuende wapi?
Utaki kabisa kulogin social media na ID yako?
Lakini kitu wanaweza fanya, wanaweza tu punguza mambo na trolls na vitu mbaya mbaya. Kupata mtu online ni rahisi, si lazima tuingie na ID jamani. Oh, unajua hakuna kitu mbaya una post picha yake ID. Wewe unajua picha yake ID vile inakaa?
Ah, yeah, wachana, wachana nayo.
Hakunanga filter. ID hainanga filter, alafu hata hapana jamani, kuweka ID online haya no way. Ama tuweke bila sura, lakini ID hapana.
Tuweke bila sura. Yes, mara kere sio Sulwe FM jida eda kana la khola saa 9, saa 9 kamili kama Kenya, alafu na kamala kucha kupemba kan demo FB nitakuwa nafungua simu uulize maswali baadaye baadaye. Kujua tangu
Yes. Yes.
ile time, sijui kama uko sahi na management ambao unasema mimi niko na manager, sijui uko na manager ama sahii unafanya kazi kivyako. Umesema sahii unafanya kazi kivyako.
No, I have a team. Yes.
You have a team meaning?
I have a manager, I have a director. Niko na watu na work nao.
Uko na watu na work nao kabisa.
Yeah, unajua huwezi kuwa msanii ukuwe wewe ndio una control everything, unapanga Hapana.
Unajua kuna watu wako hivyo. Kuna watu.
Yes, kuna watu wako hivyo, lakini for msanii you need people jamani. Lazima ukuwe na director, lazima ukuwe na meeting zote huwezi enda.
Yes.
Unaweza pata maybe kwa siku uko na meeting mbili, unaelewa? Yeah, so kazi ya msanii ni kufika tu kupiga kazi.
Yes.
Mimi nangoja nipangwe.
Yes, unangoja upangwe.
Yes.
Kwa mtu ambaye anataka kuingia kwa content creation sahi, ako na plan, amesikia ako na kuna kitu inamuwasha, huwa na muadvise hajaingia ama awachane naye?
Aingie, ni kujituma tu. Aingie. Once unataka kitu, ng'ang'ana naye hadi uipate.
Yes.
Hakuna kitu rahisi. Hata usanii si rahisi. Kila kitu ni kujituma.
Na so by the way, ukiangalia competition ikoje sahi kwa hii industry ya content creation na maybe mambo ya online, ni compare ikoje? Iko juu sana ama unasema sababu sahii naona watu wanafanya so many content sana. Kuna wale wa mahouse tour, kuna wale wa hata wewe unaona unafanya variety, una sometimes unapika.
Yes. Ah, competition iko na wasanii wana grow day na day.
Yes.
Leo kuna mata trend, kesho kuna mwingine, kuna mwingine. Watu ni wengi, so ukikuja kwa industry kama wewe jitume tu, piga kazi yako.
Yes.
Watu wengi unajua wewe wanakuja, unapata mtu anaku-DM anasema, "Oh, nataka kufanya kazi na wewe, nishike mkono." For me huwa naambia kama unataka kuanza content na uko na smartphone. Nowadays TikTok is a big platform, inafanya watu wengi wanaweza kujua kwa wepesi.
Yeah.
So fungua channel, fungua account yako ya TikTok, anza kupiga content zako hapo. Hata kama uonekani, hata kama ni simu ni mbaya, ng'ang'ana na anza na hapo ukigrow, yeah.
But TikTok hailipi?
But inakujengea brand. Yeah, watu wengi wanaweza kuona through TikTok, through Facebook, yani social media nowadays ni best kwa msanii kujijenga.
So yes, kujijenga. Talking of social media, unaona tukiongelea TikTok, unaona TikTok inaua YouTube sababu sahii watu hawataki YouTube mostly, wanataka TikTok. Unaweza pata umefanya video imefanya vizuri TikTok, ukienda pale YouTube haijafanya vizuri. Unaona kwa one way ama nyingine TikTok inaua YouTube polepole.
Haiwezi huwa YouTube bwana.
Haiwezi.
Haiwezi. YouTube ni baba lao jamani. Unajua YouTube ni platform inakulipa, iko na do. Alafu YouTube sasa inatakanga content creator. Yeah, unajua YouTube hapo huwezi piga video ya dakika 1, inataka kama video ya dakika 8, na content yenye uko nayo.
Haitaki jokes. Yes.
Yeah, so YouTube ni big. Yeah.
Na kuna watu wanasema social media maybe inaharibu, especially mademu. Sijui kama unakubaliana nayo. Kuna watu ambao wanaingia kwa social media kufanya vitu mbaya. Ni ukweli ama ni uongo?
Yeah, wengi, kila mtu ako na agenda yake kwa online. Yeah, but for a lady mwenye unaanza, kama unataka kuingia maybe TikTok na unajua kitu unataka.
Yep. Yep.
Unajua TikTok kuwa funny, unaweza ingia, kwa mfano umefungua channel hivi, unaweza piga ka content kaendi, inapata likes 2 maybe yako na ya friend wako.
Yes.
But unapatanga time umeenda swimming pool, umevaa bikini, umeonesha society yenye umebeba. Once unaweka hivi inakula 1 million views. Unaelewa? So shetani anakuambianga nataka kuenda na hii njia ya views. Wachanga niende swimming pool nivae nguo yenye inaanza mapema inaisha late, unaelewa? So ukiingia TikTok wewe kama umefocus na content, wewe inajipa. Hata mimi nikianzanga by the way ilikuwa na likes 5. Process by process inajipa. Lakini ukitaka njia ya haraka,
YouTube kiasi ulikuwa na likes 5 kitambo.
Subscribers. Kwanza nikianza tulikuwa na subscribers 3. Huyo ni mimi mwenyewe nimesubscribe. Nimechukua simu ya babangu nimejifungulia huko YouTube nimesubscribe. Ya mamangu nimechukua huko nimewatch views 3 inasukuma mwezi. Yeah.
Kuna wenye wanauliza mambo ambayo unafanya polepole kwa society, kuna wenye wanasema maybe una focus maybe 2027 kuna kakitu unalenga. Unataka kuwa MCA maybe pale Sekendu, unataka kuwa women rep pale Trans Nzoia.
No.
Uko na ile plan ya kusoma?
No, for now mimi sina mbia kuwa politician, but coming years maybe nikiwa kwa ndoa kuendelea huko, Mungu akinibariki naweza kuwa leader. But niko na initiative ya sanitary towel, hiyo ndio nafanya na naipenda.
Yes, maybe uelezee, maybe watu waelewi, uelezee inawaka aje.
Yeah, hii initiative ya sanitary towel, mimi mwenyewe nimelelewa kwa kijiji, naelewa struggle ya girl child. Sisi wasichana tukiwanga kwa period, unapatanga hauko comfortable. Unaelewa? Hata kama uko umevaa pad uko sawa, lakini bado ukiwanga, kuna mood tunakuanga naye, unatembea ukijiangalia unasema niko sawa ama siko sawa. So unapatanga wasichana wengi wa village ama wasichana wengi hawananga sanitary towel.
Yes.
Ama unapata msichana anaambia mzazi ni buy sanitary towel, unapata mzazi anamwambia ndabuy food ama sanitary towel, unaelewa?
Yes.
So nikaona sanitary towel ni kitu ya maana kwa girl child. Juu once msichana ako kwa hiyo maneno na huna sanitary towel, na hiyo kitu haiwezi simama juu hauna sanitary towel.
Yes.
Nikasema hii initiative yangu itanisaidia at least ku meet those village girls ama wasichana wenye hawajiwezi, at least pia nisemezane nao. Unajua watoto sasa hivi wanafikiri mtoto mwenye ameanza inaweza mpata mahali popote.
Yes.
Unaweza pata mtoto ajui, maybe anafikiria ama nimepita mahali kitu ikanigwara. So pia inafaa nilianza hii kitu kuelimisha wasichana nini, period si ugonjwa, ni kitu normal na huwa ina happen. Yes, so msichana akiwa kwa period anaweza share na mama yake, anaweza share na brother. Nowadays unaweza ambia brother yako ama unaweza elezea dada. Yeah.
Unatembea kwa mashule ama unalenga wasichana wako wapi mostly?
Yeah, kwa mashule hata nimeenda kwa mashule kadhaa, pia nalenga hawa wa town wanaitwa Dias huko hivyo, yeah. Kwa avoid drama mingi na matrolls.
Where's I guys pay 50 million for face reveal?
Ya nini? Face reveal na wakiniangalia wanajua tu hapa tuna balance sura ya mtoto itafanana mama yake. Ah, hizo madrama mingi kwa mtoto yangu itanipata.
Yes.
Yeah, mimi maisha yangu, relationship yangu itakuwa chini ya waba.
Na bro na bro wako na sister yako, kuna mwenye maybe anafuata njia yako sahi, kuna maybe ana create content ama pia unaweza advise wakae kando.
Yes. No, kwa last born wetu ni ako na drama kama yangu. Hao na walau wakwe online.
Junior ama anaitwa nani?
Junior. Yeye ni content creator, kuna Jeff hapo ni mwimbaji. Ako shule alienda hadi studio ameunda ngoma zake. Yes, ndawalau wakuwe social media but in one condition. Lazima nijue social media wana aim nini. Sitaki wakuje social media kufanya tu ujinga. Kama ni talent, ni talent. Na pia before aanze kuingia kwa online vizuri, ndakaa nao ni wa guide. Niwaambie hii na hii, kujenga brand haitaki hizi madrama nyingi. Kama utafuata hii njia na hii ni sawa. Kama hutafuata, na once wameingia online hivi na wanafanya ujinga, natoa maakaunti zao.
Yes, unatoa akaunti zao.
Yes.
Ehe, jidaka 22 chakhalikha omurekeresi mu saa 9 bise bititi nenusu khulabona khunyola kamakeni anga nakekholekhe omurekeresi mubuterefu khusipe mbakha nende demu wa Facebook ndafungua simu Okhupe kama unene question obe noreba lireba liosi liosi omurekeresi khu Dem wa FB.
Mbata kutoka
Maswali, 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 maswali mengi sana.
Yes.
Dem FB, kuna before tuchukue
Vandeve sahi ndi free. Yeah.
before khurebe kamaswali, lekha kamaswali kabe kwanza before khurebe kamaswali. Una plan maybe kufungua like kitu kama ki academy hivi, like label pia usign usupport wasanii upcoming hivi, ama bado hujafikiria kitu kama hiyo?
I think that question wacha my director ajibu.
Director, unaweza mjibia?
Hiyo ni dream poa, but tunajua pia inahitaji a lot of resources, a lot of manpower na capital, but it's a good initiative juu pia yeye definitely ameshikwa mkono na mtu. So as for now, maybe we can be supporting in different ways, maybe individually, which we normally do, but as time goes by, brand pia ikigrow, na pia tungependa pia tusupport wengine wengi. So it's something that can be done, but with time. Yeah.
Yes, Omurekeresi wawulile, huyo ni director Eddie mwenyewe anasema si saa hii, lakini ni dream ambayo maybe one day, one time itakuja ikuwe through. Alafu kama kwa kave kama la ilundi zaidi. Omurekeresi, chukue simu. Win Ladasha, salamia Dem wa FB, alafu anajulikana kama Eugene Malilo nikiwa Webuye, salamia Dem wa FB.
Thank you.
Alafu swali lingine hapa, salamia Dem wa FB, mwambie ako na mtu na ana plan kuwa naye lini. Alafu nikitaka kuwe video vixen kwa wimbo wangu analipisha pesa ngapi? Wasanii hao pia.
Yes, nimeona ni wasanii na wanajituma vizuri. Hapo kwa Vixen lazima mtu anitumie ngoma kwanza niisikize, juu siwezi fanya tu kitu juu ya kufanya, lazima pia nisikie message ya ngoma.
Yes.
Yeah, na atatuma inbox, tamtumia rate card.
Anatuma wapi?
Anatuma, anaweza ni DM kwa platform zangu ama anaweza tafuta director wangu anam DM.
Edu kwa mitandao?
MCA the comedian.
MC Eddie.
MC?
MC Eddie Comedian.
MC Eddie Comedian.
Yes.
Sulwe, hello. Hello Sulwe. Sulwe, hello. Yes, tuchukue simu mrekeresi simu kadhaa kadhaa nano. Sulwe, hello.
Halo?
Yes.
Ebolako papa.
Ulayi sana Wafula Mungasa, habari yako?
Mzuri.
Ambia sisi tusikie.
Sina maneno. Wanyola Wafula Mungasa khwama murumbula mtungukemelanga sinyasi lukumane ta ebirama kamene mtungo mwami John Makai.
Hiyo ni introduction. Hiyo ni introduction.
Kwa imando habikando khwanyola nende mwami Moses kalaba nende mwami Rupekale kwanja.
Introduction.
Salamu yako yo mama na tata.
Amekusikia?
Nimekusikia, nimepata salamu. Oliorie.
Ndi mulamu ochila wena.
Hata sesi ndi mulamu.
Ndi mulamu ochila nambaja.
Eh?
Ongea Kiswahili. Huyu ni wa Trans Nzoia, tunatoka namba.
Sasa mimi naita kwa Kiswahili tuelewane.
Tawe na mesrendu. Babton.
Sasa wacha nitumie Kiswahili tuelewane vizuri.
Yes.
Mimi nasema hivi mama, sijui kama umeoleka na mwe utaoleka.
Hapo kwa babu umekuja very fast jamani, I'm still children. Esile umwana.
Oh, sawa, mimi naomba hivi, maoni yako ni mzuri.
Ehe.
Na hii dunia unapitia kwa shida ni ufaulu. Zoea kupita kwa mlima, uzoee mteremko. Mimi naomba hivi mama, vumilia maisha, usiende mbio.
Yes. Yeah.
Uliza kaa na hoteli, kaa na hao wakubwa watakuambia. Na hii dunia maisha inakuwa ngumu, utafaulu maisha yako.
Yes.
Unasikia mama? Kitu ya kwanza madharau, toa.
Nimekusikia baba.
Kitu ya pili, salamiana na watu, kaa na watu, kula na watu. Hiyo kupea jambo mzuri.
Yes.
Angalia penye unataka kuoleka, angalia mtu, usiangalie sura ni
Hey, my friend, yes, that is hapana jamani, Diamond alisema yeye before aoe mwanamke anaangalia sura.
Usiangalie sura. Kwa nini?
Hiyo ni Diamond alisema.
Sasa wewe unafuata Diamond.
Lazima no, I must get married to a cute guy. Ndio ni balance sura ya watoto.
Sulwe, hello. Jamani, wewe angalia tabia.
Hakuna cha tabia, tabia tutatumia pesa kutengeneza.
Hello?
Brayo.
Yes, niaje?
Salama sana rafiki yangu, habari yako bwana Jumbe kutoka Mlondo.
Ambia mimi Juma.
Wewe jinsi habari yako msanii?
Ndivula hii.
Ese engo sekendu.
Azwende Trans Nzoia.
Yeah, Trans Nzoia, Babton, wa Pastor Roy.
Oh, wewe ni mtu wa gavana anatembea.
Yes.
Sasa mnatembea tembea huko kabisa. Mimi ni mtu wa kufela kufela hapa na pale. Sasa wewe msanii?
Yeah, mi msanii, mi mkimbiaji, mi footballer.
Wewe ni Gen Z.
Ah, Gen Z naishianga
Wafula Juma, uliza swali. Juma, nitakukata.
Sasa wewe Brian, swali langu ni are you married wewe mtu wangu?
tu. I'm not married, but yeah.
Huyo wacha tumkate tu. Sulwe hello.
I'm not married. Wache kusema niko married, I'm still children.
Utuambie mkhwasi yetu ni nani tafadhali.
I'll never tell you.
Sulwe hello.
Kiongozi omwami Brayo nende Dem wa Facebook muriena?
Khuli sawa.
Uli balamu.
No mwene ino bali Kennedy Juma tere khwama kuta ne kandi bakhomasa khulie ngokho ta nende omwami Denison Barasa. Dem wa Facebook ise nayanga kamasyelo khulamu khuno yani chikhafu change nakhomukoko nono liswali lyase lya kwanza ese nenyile khureba omusecha omwifu nende omulende afwali nomulayi alafu lyekhabi kwalilekho rena Bungoma Queens sikila wenyeyileke mu Queens bali abele watile kumupira nga notile kumupira nga nowola nokhebulo nende chimakeup nawila khu makeup bali nolekha kumupira kwi bungali namwo bubeyi.
Oh.
Alafu liswali lyase lyekhataru mukoko ati bali nawenya khulola omwana wa sikoko ati ni ukweli unaangalia mdomo alafu kama unataka kuangalia chali mzuri ati unaangalia vidole, ni ukweli ama uongo? Alafu ko ekumukhije khoenyanga sina karibu ikandu ineno Dem wa Facebook orio muno khuchebwe ata nabona omwami David Murunga nalesesa khabarekere nende omungango omwami John Makali asante khuchebwe nokho njiba kamaswali kena simanga chikona.
Sawa sawa, jibu nyota wewe.
Ay, jamani Waluya na maswali mingi.
Ati husband mwizi na mjinga. Una choose nani?
I don't choose both.
Why?
Eh? That's what I choose. Ati mwizi na mjinga.
Na mjinga.
Hakuna mwenye anachagua. I don't want a fool husband. Na sitaki mwanaume mwizi.
Alafu ati ulisaidiaje Bungoma Queens?
Yeah, Bungoma Queens Media.
Sababu unajua wewe ulikuwa kwa list ya wachezaji lakini umeingia kwa uwanja
I was the captain mwenye nilipandisha Bungoma Queens to Premier League. I was the captain that time. Yes, niliingia kwa shule kama bado wanacheza ball, hawakuwa wameregister league, wakapanda Premier League.
Yes.
Yes.
Na mbona uingie uwanja? Umekuwa na magame wewe uliingia kwa uwanja mara moja mbili?
No, mi wanapiga games. Kuna za ma content creator.
Oh.
Yeah, so for now, by the way, for now, you can't chase two things at a time. For now, nimefocus na content creation. Football naipiga for fun. Juu huwa naenda zoezi, huwa tunakuwa na ma content creators. Alafu utapata most of the time, weekend kunaweza kuwa na show na kunakuwa na football. Show yangu maybe iko Nairobi, football wanacheza Vihiga. Siwezi jigawanyisha.
Huwezi jigawanyisha kabisa.
Yes.
David Murunga ako Leicester UK. Unajua Leicester UK?
UK, United States of hiyo.
Kingdom. Anasema pongezi kwa Dem wa Facebook. I have been following her since she started na kina Sokoto. Please continue the good work.
Thank you.
Ako Leicester.
Thank you so much.
Sulwe hello.
Hello, hello,
Yes.
Karibu mola kuona.
Bulayi.
Kunawanyile kazi mwabulakho mena manyi.
Yes.
Salimia huyo mrembo kwanza.
Thank you, nimesalimika kababa.
Moses.
Yes.
Mimi najiita Kasim Wafula kutoka Namanje. Kitu ya kwanza mimi nashukuru hiyo kazi yako yenye unafanya.
Thank you.
Naomba Mungu akufungulie njia uendelee tu hivyo.
Amen.
Asante.
Yes.
Wewe nashukuru kazi. Sulwe hello.
Thank you.
Naomba Mungu akufungulie njia uendelee tu hivyo.
Sauti ya radio. Sulwe hello. Yes.
Brayo.
Yes, habari.
Kwa zeru ya papu anyo ifanzitenga kwa ameru ya kuka.
Wala kuka.
Banjuka waze kwa gonde bula indi ali waza ali kwa kwa. Lo kuka Brayo.
Sulwe hello. Khurebe Dem wa Facebook kamareba. Alafu FB anajulikana kama Mabanga Market, tuko ndani. Salamia Dem wa FB na nampendea sana Dem FB ni mtu yangu. Sulwe hello.
Thank you.
Alafu Brayo.
Yes.
Kuka.
Bulayi sana Ken.
Nilikuwa pesa itainikita kile kitu kwa mashinda kwa kwa mkazo kuka Brayo. Kwa Facebook yani.
Ndiano.
Dem wa Facebook.
Yeah, niambie.
Niaje baba?
Eh?
Niaje?
Niko poa.
Unaongea na timekeeper Kennedy Mtunzi from Black Haitaba. Kazi yako ni mzuri sana, hata inafaa utembee huko Black Bungoma bana.
Ndakuja, huwa nakuja Bungoma.
Kuja kuja kuja, tumengoja, lakini kazi yako ni mzuri, shikilia tu hapo.
Thank you.
Na ulioweka bado.
Na hiyo swali.
I'm still children. I still mwana papa.
Sulwe, hello. Watu wanataka kujua wakuoe ama. Sulwe, hello. Mnataka kumuoa? Shukisha radio.
Hello, Brayo.
Bulayi.
Ese demu wa Facebook yo.
Tawe, ali ano kakhulile.
Oloya sa nende omwana omutakatifu khwama Bokoli ano. Muweza atila awe nawo sateke nambonakho sebukoli lwalose mala kachile kate khusikirini.
Unataka kuja Bokoli?
Akuje Bokoli bana.
Ndecha, ndecha.
Hello? Sulwe.
Sulwe, hello.
Yep.
Huyu ni Godwin Timothy. Mambo vipi hapo ndani ya Msikasi na Dem wa Facebook?
Fresh sana.
Tuko poa.
Ya, Dem wa Facebook, swali langu ni hii.
Yes.
Unaweza kubali collabo na msanii yeyote wa kuimba tu, unaweza kubali collabo?
Msanii wa kuimba?
Ya.
Sasa unajua mimi nafanya content creation jamani. Kwa kuimba hapo jamani mimi niko nje.
Wewe, by the way, ushaitoa ngoma kweli?
Me I can sing praise and worship pekee. Kama ni ya praise and worship, I'm good. Tunaweza fanya collab mbaya sana.
Sulwe, hello?
Sulwe.
Yes.
Ata mulimba khwama emalindi Ekaburi. Namunyolile sana Brayo nende omwana mukhana oyo khasakasha chini bweni.
Yako sawa.
Thank you.
Sulwe, hello?
Ama afika nati mujunju kuba Brayo.
Yes. Wewe uliuliza swali already, tupe wengine. Sulwe, hello?
Brayo.
Yep. Mulembe baya, orie? Ndio huyu hapa amekusikiza kabisa.
Nakhulile.
Riena yaya?
Ndi bulayi.
Muloli wa Matsango ya.
Yeah.
Nono Tsango yo mwami kaba natende mwana kiongozi wekwe sasa. Ese nende liswali mukoko khureba. Sasa ngo mukoko luri orio saa sino?
Ati?
Hello? Huyu hata hakuwa na swali, acha nikwambie tu ukweli. Huyu hakuwa na swali. Sulwe, hello? Sawa sawa, murekeresi. Chili na 40 basi, nenya khunyolekho sports kidogo sawa khwicha. Nomurekeresi khubana khumanya kamakali zaidi. My quality of a good actor anajulikana kama Tony B Afrique. Ametuma ujumbe pale FB.
Yes, hata mimi nimeingia juzi. Yeah, kuna episode inaitwa Kamam. Kamam.
Wewe ndio unataka kuolewa na gavana mtarajiwa.
Hapana jamani.
Gavana anataka Gen Z. Wewe uko tu hapo jamani. Eh?
Yeah. So ni confidence tu na courage. Alafu pia ukipewa script unacheza nayo, si kitu ngumu. Yeah.
Ameuliza, amekuona na kwa Mshamba, pia akakuona na hapa hapa kwa Kamam. So alikuwa anataka kujua, umesema ni kujiamini tu.
Yeah, ni kujiamini tu na kujituma. Juu hata mimi nilikuwa nili-DM Butita nikamwambia, "Hey, natamani uniweke kwa acting."
Oh,
Nilim-DM nikamwambia next episode. Nikamwambia next episode yenye unaileta, jamani niweke hapo. Juu pia mimi nataka kujua more about acting. Yeah, na nikaenda nikapiga shughuli safi. So ni kitu ya kwanza tu, mtu usikae hivi tu unatamani kitu. Ukiona kama ni episode ya Mshamba, DM Mshamba mwambie kuna role naweza play hapo, hata kama ni ya watchman, hata kama ni ya nini. Yeah.
Yes, hapo na akikupatia chance pia
Shine nayo.
Unapita
nayo. Ukipewa opportunity, shine nayo. Yes.
Alafu mwingine hapa tuchukue simu. Sulwe, hello. Sulwe, hello. Punguza sauti ya radio bwana, tusikizane. Ehe, Sulwe, hello. Hello.
Alo, Brayo.
Yes, ni aje? Ni aje? Ehe.
Ese Violet Nekoyo khwama Ebuloto.
Yes.
Nono ese ndebanga mayi wange oyo. Anyala kanyola babandi babakho, anyala kababukulakho bosi kabayeta bamuyetelelangakho. Nasomile endie nende Violet Nekoyo khwama Chinga.
Chumarecha mlosia losia losia. Bukachi Marecha anauliza kama pia hiyo I think ulijibu hiyo ushajibu.
Yeah.
Sulwe, hello? Hello.
Emacha live live.
Ibrahim Kandawala.
Ibrahim Kandawala MC Kazbu na Dem FB hapo ndani ya habari zenu.
Tuko salama.
Tuko fiti? Ibra. Hello?
Yes.
Network bwana, rudia swali kama ulikuwa unauliza. Network. Sulwe, hello? Machakha wanga Ezra, huko network ni kama hakuna bwana. Inafaa mutafute mabooster muweke huko. Sulwe, hello? Bulayi urie? Yes.
Nina rerebe mwana tata wacha wakati na mata kila ka walo vile kurebe wakati wacha wakati na mwere ta ule family.
Wakhola arie? Sawa sawa, pia anauliza story ya kuolewa. I think kuna wengine wanafungua radio pole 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 pole. Yes, ZP outer Thika KMTC. Uliza Dem FB bana, natamani sana anijue. Please fikisha salamu, salamu, nataka sana umjue.
Sawa sawa, anaitwa nani?
ZP ako pale Thika KMTC.
ZP, hi.
Zipora Wesonga.
Yes.
Sulwe, hello? Hii simu ni kama iko na shida. Alafu mwingine, mwingine anasema nani? Sulwe, hello?
Haya hapa studio.
Asante.
Aisa walmori we na biata mbano njaka chako kute kuturi na.
Anakusikiza hapa.
Ndi bulayi.
Aisa walmori we na biata mbano njaka na banyole kule na ndio bandiko.
Yeah.
Ewe wana tokeza kate twa yeke ndo ke ta kwa makao ndio bantu bakubanya bakusima
Embechanga Bungoma. Hata last week nilikuwa pale Mtengene.
Kumule na byanda kumule kumule.
Wewe unaendanga tu masherehe.
Ndecha. Ah, no, siendangi masherehe.
Mtengene.
My sister si anasoma Bungoma.
Wapi?
Si nimekuwa Bungoma juzi. Yes.
Oh, sasa maybe inafaa wataka waweke hapo kesho niko mahali fulani.
Nitakuja.
Sulwe, hello, ama wafuatilie mitandao. Sulwe, hello? Hello, Sulwe.
Emacha live live.
Haya, uliza swali sasa.
Ibrahim Kandawala, Dem FB, habari yako hapo ndani?
Niko poa sana.
Sasa nashukuru najituma kwa.
Thank you.
Unajua ulikuwa tu nowhere but sasa iko sawa ya na unaendelea kufanya.
Thank you.
Mimi nasema endelee hivyo, alafu pia watu wetu wenye wako chini chini, sio wakubwa, sisi waonekane. Watembelee kiwango yako na tutashukuru sana. Pamoja Ibrahim Kandawala.
Sawa sawa, Ibrahim Kandawala. 5 minutes to top of the hour, saa 10. Ndio khunyola kamakina kana kekholekha mu buterefu. Alafu Mwakiteka nabone mai Matilda kolile khale sana tayari kuchukua from saa 10 mpaka saa 2 ya usiku. Lakini before tumalize Dem FB, nataka tumalizie, maybe nataka uongeleshe girl child pale. Kuna girl child sasa nataka ku give up na live.
Yeah, before Before hata niongeleshe girl child, yani nimeshangaa many question ni about marriage.
muongeleshe.
Marriage is not my first priority. Nimekuwa nangojea question kama nikitaka kukua hivi nafanya aje.
Hautachelewa?
Hii mambo ya kuniuliza nani atanioa, I think.
Si maybe wale wanasema hawataki maybe uchelewe, watasema, "Tulete mjukuu."
No, sitachelewa. Marriage ni yangu ama ni yenu? Mi hata nikiamua ni get married na 50 years, it is my decision. So for me nilikuwa natarajia ma question kama wengi watafanya aje wakuwe hivi, saa hii challenge yenye iko kwa serikali ama kwa vijana. Kila mtu anataka niolewe. Me, I'm still children. Ndio maana watu wengi huwa wanapush, by the way, wasichana wetu wengi wa village. Oh, olewa, miaka imepita, oh, nini. Kunanga age, wanasemanga relationship, love is blind.
Yes.
Kunanga mambo na age, ni msichana kujipanga. Ndio sasa nataka kuambia ladies, before you run to kukua mwanamke bibi, make sure you have something as a lady. Jipange sawa sawa.
Yes.
Yes, ndio ukienda.
Sasa wewe sasa utaoa ama utaolewa shwari?
Ndaolewa, lakini let me have money. Unaona kama kwa mfano sasa sina kakitu. Na sherehe ikuwe kwa mfano nioe, yani hii ni mfano juu huwezi nioa. Unaelewa?
Kwa nini naweza kuoa?
Kwa mfano sasa hii sherehe ikuwe kwenu na mimi sina kakitu, mimi ni housewife. Tukienda kwenyu wazazi watanipea kazi ya kukata manini za kuku, si ndio? Western wataniambia ama niende nisiage. But once niko na pesa, hata nikifika hivi watakwambia, hata vile utaniintroduce kwa familia watashtuka kidogo, eh? Na mama yako atatembea tembea na mimi juu anajua
Kuna kitu.
Huyu bibi yako na kitu lazima nimshike vizuri.
Utakuwa mbeba kwa gari.
So ni vizuri kwa society ladies kujipanga, kukuwa na pesa yao. Wanawake wengi wamegoma kwa mandoa, wanapigwa, juu hawezi enda mahali kwa sababu they depend kwa wewe mwanaume. Once mwanamke umejipanga, mimi naye mwenye atanioa ajipange. Mimi ukisimama useme ngwe my friend go. Because niko na pesa yangu kama mwanamke nitajisimamia.
Na sasa wewe utakuwa umemuoa ama atakuwa amekuoa?
Amenioa lakini si ati unipitishie juu nakuhitaji.
Mnaishi kwa nani? Kwako ama kwake?
Hata itakuwa kwetu. Mahali imefika tutafanya 50-50.
Ana
Mahali itafika, toa pesa yako bank, toa yangu nusu, toa kwa manyumba zetu tununue nyumba ya pamoja. Unanunua sufuria nanunua mwiko. Ndio tukiachana tunakata mali katikati. Si ati tunaanza kuniuliza what do you offer? When you have man as a lady pia respect inakuanga juu. Mwanaume hata anashindwanga, yani unaona vile wewe unakuja kuintroduce bibi yako kwa colleagues. Meet my wife. Si unaniangalia hivi ati usimuone hivi baba yake ako na gari, hapana. Ladies wajipange. Kama wanasoma wasome kwa bidii. Kama una chase talent, chase talent. Marriage si first priority.
Kuna okay, maybe kuna kamoja, kuna beefs zinaendelea hata from Western, hata Kenya hapo kuna beef mingi.
Yes.
Unaona hizi beefs zinajenga ama zinaharibu?
Zinaharibu. Sionangi beef inasaidia nini wasanii? Wasanii nafaa tushikane. Kuna beef niliona juzi na wewe ndio ulipost.
Ndio.
Wewe. Niliona hiyo beef ilikuwa ya Chofri na Wamocha.
Wamoja.
Sielewi beef inatokea wapi. Wasanii nafaa tusaidiane. Wewe wasanii nafaa tusaidiane.
Yes.
Na kwa hii life unaweza shika, kwa mfano unaweza nishika mkono nitoke kukuliko, ama nikushike mkono niinuke kukuliko, unaelewa?
Yes.
So hii mambo ya wasanii kudarau wengine kwa hii industry, tupendane.
Sasa hapo unajaribu, sasa unataka kujaribu nani anadharau mwingine hapo?
Hapa mimi niliona watu walikuwa juu. For me naweza sema Chofri na Sogo na nani na Wamocho, they need each other.
Wamoja.
Na walijengana. Kwa hii industry ni benefit na benefit. Hakunanga tuliwork pamoja, oh mimi ndio nilikusaidia, no. Kuna kitu Wamocho alichangia kwa Chofri na kuna kitu Chofri alichangia kwa Wamocho. Chofri na Wamocho, you are my brothers. Rudini chini msameane. Beef haitawapeleka mahali. Yes.
Ukipatana hao wawili unaweza waunganisha?
Waungane wapige kazi. We don't have time for beef. Ni msaidiane, muinuane, mjue vile mtajenga wasanii wa Western wainuke. Yes.
Hatutaki tuongelee Obinna na Amber Ray.
Ah, vita ya matajiri wewe. Watu wenye wanaongelea kwa Range Rover usiguze. Lakini they are friends. The end of the day they are friends.
Ehe.
Yeah, hii industry ni kamchezo tu kidogo but bado tutapendana kama wasanii tuinuane.
Yes.
Yeah, juu the end of the day wasanii wa nje watakuwa wanasema wasanii wa Kenya.
Uko na beef na msee?
Mi sinanga beef na mtu.
Ama sahi bado?
Na I don't give, mi sikuangi na grudge na sikuangi na beef na mtu. Nasameana. Najuanga nobody is perfect.
Yes.
Maybe hata mi kuna mtu mahali nimekosea, nisamee, pia kuna mtu mahali amenikosea, tunasameana.
Kuna watu wamewahi kuambia mahali maybe ukianza utaanguka na bado unasimama. Ushawahi kuambia?
Wengi sana washaniambia hakuna mahali utafika, oh, utanunua gari, utafanya nini. But mimi siangaliangi negativity. Mimi naendanga na hiyo positive moja. Mtu mmoja mwenye ako positive ananiambia mama jitume itajipa. Naenda na hiyo njia. Hao wengine wenye wanataka nianguke, mimi was focus na huwa na focus na mtu mmoja mwenye ako positive.
Yes. Labda basi Dem wa Facebook of course kila mahali najua kwa mitandao Demu. Kuna place yenye hujiti Dem FB kweli?
Everywhere apart from mi mwenyewe. Lakini kitu kingine pia ningeomba watu wako kama wanaweza nisupport kwa initiative ya Sanitary Towel.
Yeah. Waambie by the way dakika moja.
Yeah, kama mnaweza nisupport kwa initiative ya Sanitary Towel, juu my aim si tu Nairobi peke yake. Hata kama kuna shule, kama juzi nilienda kwa shule former school yenye nilisoma primary, nikaenda kuongelesha wasichana nikawapea sanitary towel.
Sehenduko.
Kuna mtu hapa maybe yako Machakos, yako Western, yako wapi, anataka pia arudi kwa shule yao wenye alisoma, at least apewe wasichana sanitary towel. Unaweza pia ni support ama unaweza ni DM nikupatie namba vile tutapanga mambo na sanitary towel, alafu mimi mwenyewe ndakuja kwa ground pia niongeleshe wale wasichana. Na pia hiyo initiative yangu, najua bado kwa kimfuko sijakuwa vizuri, huwa naweka pay bill. Wale wa kusupport, ukibuy hata padi moja umesupport msichana mahali.
Hiyo pay bill ni gani tununue?
Hiyo pay bill director.
Edi wasomee pay bill, pay bill. Mtu akitaka kusupport ile initiative ya pad.
Yeah. For me my wish ni wasichana wainuke. Sipendi kuona wasichana wakirudi chini. Yaani mahali tunaenda coming years, even ladies tutakuwa ma president, tutakuwa ma governor, tutakuwa ma MCA.
Yes.
Yaani mahali naenda nataka kuona girl child ameinuka. Yeah.
Yes, Edi kwa dakika moja hivi umepata?
Naangalia.
Angalia Edi atuambie alafu okay, tukiwrap up na maybe ushamaliza?
Umemaliza Eddie akiangalia ama nimeona saa 10 imefika. Kuna anything unataka kuambia wasikilizaji ama
Wa fans wangu bandu bengo nabasima sana. Bandu base bengo nabasima sana. And thank you so much for supporting me. And I'm proud watu wangu wa Western wamenishika mkono, wananisupport. Me I'm proud to be a Luhya. Mi huenda kila mahali nasema mimi ni Kamluya tu, katoto kenyu Kamluya. Endeleeni kunishika mkono. Mimi ni kitu na promise I'll never let you down. Kwa wasanii wenye mmeinuka, mjitume tu, hakuna kitu rahisi. Nimekuja kurealize mimi hata nikiingia kwa industry nifikiri hii usanii ni rahisi, lakini hakuna kitu rahisi. Kila job ni ngumu na iko na milima na mabonde. Jitumeni tu, mtafika mbali.
Umepata hivi? Aha. Basi, I think tutaisoma.
Yeah, utaisoma.
Tutaisoma kesho.
Yeah.
Ama kesho basi utakuwa unajua ukitaka kusupport DMFB na drive yake ya parts, basi ya support wasichana wengine, mambo ikuwa sawa sawa. Bye bye.
Thank you. We love you.
Tukutane kesho. Karibu tena by the way.
Thank you.